Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea ni video ya Baba Levo, Diamond Platnumz, Zuchu na MWIJAKU bana. Baada ya press ambayo imefanyika leo, baada ya press kumalizika, MWIJAKU aliongozana na DIAMOND pamoja na Zuchu, jambo ambalo Baba Levo pendezwa nalo na kuanza kumrushia maneno MWIJAKU bana. Moja ya video hiyo ambayo nimeamua kukusogezea bana, Baba Levo akimrushia maneno MWIJAKU kwa kuongozana na DIAMOND, Zuchu bana, Baba Levo mwenyewe na MWIJAKU bana. Hebu tuende tukacheki moja ya video hii hapa ambayo MWIJAKU bana akirushiwa maneno na Baba wa Levo bana, Baba Levo bana. Tuende tukatazama video, tukirejea tunasoma komenti za wadau walisema nini baada ya kutazama video hii hapa.
Kamdownload sio kwako. Mkewe kamwacha na laana hapo anashinda anaishi maisha.
Wangu bwana, wewe huwezi kumwingia. Hajulikani.
Ah ah.
Zamu yako imeisha. Simba.
Niheshimu kama ninavyokuheshimu mimi.
Huyu hawezi kutoka huyo. Wewe utoke,
Niheshimu. Na mtoto na familia, wewe una familia, tulia.
kule unakoshinda gym ndio uende.
Tulia, niache. Huyu anajua maana ya familia, anajua.
Familia gani?
Mimi nina mtoto.
Rudi gym.
Ah, toka toka toka. Unajua familia.
Sasa unaanza kuomba hela tena hapa.
Simuombi hela, huyu haki yake, mimi kijana wake.
Wewe ni kijana wake kwa nini?
Unaona, nadhani umemtazama Baba Levo bana alivyokuwa anamrushia maneno MWIJAKU, lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao kuhusiana na hicho kitendo ambacho amekifanya Baba wa Levo bana, kumrushia maneno MWIJAKU kutembea na bosi wake. Lakini hawa hapa walianza kwa kusema ya kwamba, huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kusema ya kwamba Dani, mimi kijana wake ni wajibu wake, akaweka emojis za kucheka. DIAMOND anajua umuhimu wa familia, lakini uchawa kazi jamani, lakini machawa yamekutana haya, hii nchi ngumu sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja da Ukisikia wazee wa fursa ndo hawa sasa. Ukisikia wazee wa fursa ndo hawa sasa yani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani H Baba hata akiongea hana ushawishi, amekaa kibabebabe tu. H Baba hata akiongea hana ushawishi, amekaa kibabebabe tu. Lakini huyu hapa ila MWIJAKU mpaka aje aloe pepo, akaweka emoji za kucheka, atakuwa tahabani. Lakini huyu hapa da, nimecheka mno. Lakini huyu hapa wapo kumchuna DIAMOND kama madanga, eh? Wapo kumchuna DIAMOND kama madanga. Lakini huyu hapa MWIJAKU jamani, ka juzi tu alikuwa anaisema helikopta yake. MWIJAKU jamani, ka juzi tu alikuwa anaisema helikopta yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mwenyezi Mungu nijalie kesho watoto wangu wa kiume wasiwe hivi, amina. Mwenyezi Mungu nijalie kesho watoto wangu wa kiume wasiwe hivi bana. Anaombea watoto wake wasiwe hivyo kama MWIJAKU, H Baba na Baba wa Levo bana, anaombea kwa Mwenyezi Mungu aijalie kesho yake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kusema ukweli H Baba hafanani na uchawa kabisa. Na uchawa kabisa, ndio hivyo tu. Kusema ukweli H Baba hafanani na uchawa kabisa, ndio hivyo tu. Lakini huyu hapa Yanga wamebaki wenyewe, waandishi mkaishia kwa DIAMOND, sio poa kabisa, akaweka emoji za kucheka. Yanga wamebaki wenyewe da. Lakini huyu hapa alikuja akasema haya, Tanzania sio nchi ya kuhama. Haya, Tanzania sio nchi ya kuhama, akaweka emoji za kucheka. Aha. Hela hizi tutafuteni jamani. Aha, hela hizi tutafutani jamani. H Baba hajapendeza kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake kwa kuandika ya kwamba, na huyu hapa alianza kwa kusema ya kwamba hawa wababa hawa wanajua kudanga jamani, hawa wababa hawa wanajua kudanga jamani, akaweka emoji za kucheka. Yaani wanamjaza mwenzao na hela watapata hapo. Yaani wanamjaza mwenzao na hela watapata hapo. Wababa wanajua kudanga hivi, na wababa wanadanga eh? Mwanafamilia wa Safi Online na wababa wanadanga. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaume wenzangu tutafuteni hela, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake na kusema kwamba da, interview zote zile za H Baba kwa MWIJAKU leo wapo wote kwa sponsor mmoja, akaweka emoji za kucheka. Da, maisha haya haya jamani, haya huyu naye MWIJAKU kumsema Mondi kote. H Baba bana. Interview zote za kumsema MWIJAKU sijui nini, hajasoma, hana elimu, nini nini nini. Leo mpo pamoja kwa sponsor mmoja. Da, huyu MWIJAKU naye kumsema kote DIAMOND. Lakini huyu hapa ndio maana Ndo maana Bongo machoko hawa wanaongezeka. Ndo maana Bongo machoko wanaongezeka. Ni kweli hilo ndo sababu la machoko kuongezeka mtaani? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo nimekusogezea hapo, umemwona Baba Levo alichokifanya MWIJAKU mwenyewe akiwa na H Baba, DIAMOND Platnumz na Zuchu bana. Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea ni hii hapo bana. Weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo guse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Asante.